Wapendwa, karibuni sana kwenye channel yangu, natumai mnaendelea salama. Najua mmenimisi na pia mimi nimewamisi sana, imekuwa kwa muda sijapakia video hapa, na sababu ni kwamba nimesafiri, ndo maana sijawa na nafasi ya kuweza kurekodi video na kuweza kuposti video kwenye hii channel yangu. Ndo maana siku ya leo nimeona kuwa nisinyamaze, nirekodi hii video ili nikaweze kuambia kwamba ni nini kinaendelea, kwani niko wapi na ninafanya nini. Kwa hivyo acha tutoke hapa tutembee kidogo, nikiwaeleza ni nini haswa kinaendelea na mimi mwenyewe niko wapi. Sasa wapendwa, mwenzenu mimi nilipata na safari ya kuja huku Marekani. Na vile mnavyoona Marekani ni kuzuri, kila mahali ni kijani. Nakwambia huku kunapendeza. Kunapendeza jamani, jamani yafaa mtafute hela mje huku Marekani. Huku kuna nafasi nyingi sana za kazi nawaambieni. Ndio maana unaona kwamba nywele yangu mimi mwenyewe hata sipendi kusuka, lakini ilibidi nimesuka hii nywele ndo nikija huku wakati wa kutembea tembea nisiwe nashughulika kwamba nafaa labda kuosha nywele yangu au labda nahitaji kufanya nini? Kustyle nywele yangu. Sasa ndo hivyo, ndo maana ndo sababu kubwa ndo maana sija nikirekodi video nikiwapakia hapa. Lakini hivi karibuni mambo yatarudi kuwa kama kawaida. Sasa niwaambieni kitu, KUJENI marekani. KUJENI marekani nawaambia. Unajua hii dunia ni kujaribu. Hauwezi jua mpango wa Mungu uko wapi. Yaani kama unaweza pata hela, jaribu vile unavyoweza, mkaweze kuja hapa Marekani. Hapa Marekani kuna nafasi nyingi. Mimi mwenyewe nimetamani kubaki hapa, lakini siwezi kwa sababu visa yangu ni ya kuja tu kutembea na kurudi. Lakini hapa Marekani nawaambieni, unaona mazingira vile yapo? Mazingira yenyewe ni kijani na ni hivi kila mahali, hata mjini. Na nawaambia hivi, kila mahali unapita wameandika wanahitaji watu wa kufanya kazi. Hata barabarani tulikuwa garini tunatoka mahali, yani unaona kwamba magari yanapita, malori yanapita, yameandikwa kwamba tunatafuta madereva. Tunatafuta madereva. Na wanaweka link kwamba unaweza enda pale ukaweze kufanya nini? Kuapply ili upate kazi. Huku unaenda hata migahawani tu. Yaani huku unaenda hata migahawa tu iko tu hapo. Yaani kila mkahawa unaenda unaambiwa, hata uambiwi, imeandikwa tu kwamba wanaandika watu kazi. Kwa mfano tulikuwa tumeenda kutembea tu mjini, tukaenda kwenye mall nyingine hapo, na mtu ambaye nilikuwa naye alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kununua nguo. Sasa tukaenda kwenye lile duka la nguo, kufika huko wameandika hapo kwamba wanatafuta wafanyikazi. Sasa mimi nikajifanya tu kwamba naulizia. Nikaulizia nikasema, mnatafuta wa kufanya kazi? Kaniambia ndio. Wakaanza kuniambia tafadhali, tafadhali tunatafuta wa kufanya kazi. Unaweza kuapply, unaweza enda kwenye website yetu hapo ututumie kwamba ututumie maombi ya kazi, tunaomba. Hata kama unahitaji sasa hivi unaweza kuanza. Sasa unaona sasa kwamba yani huku ni kazi ni nyingi, si kama huko kwetu Afrika, Tanzania, Kenya, kwamba yani kutafuta kazi ni vigumu. Huku Yaani wale employers wanatafuta, acha niweke kamera yangu vizuri. Employers wanatafuta wa kufanya kazi. Employers wanatafuta wa kufanya kazi. Hebu niweke kamera yangu nione. Hivi itakuwa sawa kweli? Huku yani employers wanatafuta watu wa kufanya kazi. Nakwambia kazi ziko nyingi. Na nikwambie kazi nyingi ni kwamba unaanzia yani zingine unaanzia $12, dola 12. Hizo ni kama shingapi kwa hela za Tanzania? Hizo ni kama 35,000, 35,000 kwa saa moja. Yaani wewe fikiria unafanya kazi ambayo unapata 35,000 kwa saa moja. Na kuna masaa ngapi kabla siku ishe? Utakuwa umetengeneza shilingi ngapi? Utakuwa kuna uwezekano wa kutengeneza kama 200,000 kwa siku nzima, yani kila siku. Hata ukitaka zinaweza kupita hapo. Sasa na pia na wale ambao wananitazama kutoka Kenya ni kwamba hizo dola 12 ni kama 1,750 hivi ya nini? Ya Kenya. Iko hivyo. Na ni hela nyingi, na si kwamba ni dola 12 kwa kila eneo unaloenda. Unaweza pata zingine dola 15 kwa kila saa, au upate maeneo mengine dola 18, labda dola 20, inategemea umepata wapi. Lakini huku ukija huku alafu uwe na nidhamu, alafu uwe mtu wa kujituma, yani ujue ni nini kimekuleta huku, wewe unaweza tengeneza hela sana. Sasa nawaambieni, jaribu, tafuta, tafuta, jitahidi kufanya nini? Kupata visa za kuja Marekani. Yaani hautakosa kazi. Bora tu umepata mahali pa kulala. Kwisha, kwisha maneno. Sawa. Natumai kwamba hii video itatia mtu moyo na itakuwa kama chachu ya wewe kuchukua uamuzi ambao ni sahihi, yani kufanya kitu. Unajua wakati mwingine Mungu anataka umpe kitu cha kufanya nacho kazi, yani uchukue hatua. Hauwezi jua, labda mwezi ujao, mwaka ujao, baada ya miaka fulani hivi unaweza kuja Marekani. Sawa. Kwa hivyo jaribu sana. Na mwezi ujao watakuwa wanafungua ile DV lottery. Cheza hiyo DV lottery ili huwezi jua unaweza bahatika ukaweza kushinda. Unaona? Hata kama ulishindwa mwaka huu, mwaka uliopita, jaribu tena, jaribu, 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 kwa sababu hauhitaji kulipia chochote kabisa ili kucheza huo mchezo. Huwezi jua unaweza kushinda na hii ikabadilisha maisha yako. Sasa mimi hapa nipo tu kwenye compound ya